Waswahili wametoa misemo yao katika vitabu vya dini kwamba kwenye dhiki huwa faraja, na panapo dhiki ndio panapopatikana njia ya kufikia maendeleo. Dhiki iliyowapata wenzetu wa Chwaka Chambani imekuwa ni kubwa kiasi kwamba nao wamejitolea bega kwa bega kuweza kutengeneza barabara yao ambayo itakuwa na uwezo wa kupitika japo kwa siku za jua. Hii imetokana na muda mrefu kukosa barabara, jambo ambalo limekuwa likirejesha nyuma maendeleo ya huko, lakini pia likileta hali mbaya ya kupatikana mahitaji ya afya kwa wananchi wa huko. Hawa hapa wananchi wa Chwaka wakizungumza kuhusiana na kile ambacho kinawasibu kwa kukosa barabara hiyo.
Twachukuliwa ni wajomba, kaka, bibi, nani, tunatuliwa njiani, twazaa, twapoteza maisha ya watoto wetu, maji mpaka futi hatuwezi. Kwa hiyo tumeamua, tushachoka kujitolea, tumeamua tujitolee, tushachoka kudhalilika wananchi wa Chwaka. Makamu wa kwanza wa rais wapi? Makamu wa pili wa rais wapi? Hata wananchi tunadhalilika hivi.
Tuna shida ujue, na mama zangu pia wanisikia, tuna shida ujue. He. Sisi wanawake tuna shida kubwa sana, kuanzia tokea tulikoanzia kutokea kwa huko majumbani, watu wakiwa na tope, maana usione saizi baba hapa kukiwa na mvua tope mpaka hapa, mpaka hapa tope. Akichukuliwa mjamzito na kitanda, hata akifika sehemu ya barabara basi tayari kashazaa njiani, hafiki kule anakokusudia. Kwa usumbufu wa barabara hatuna. Tukiwa na matatizo kuhusu barabara hii hatuna, tunabeba kama ni mjamzito atoka tolewa kwa kitanda kwa miguu mpaka tofikilia ukutini tayari. Hatuna gari, na siku za mvua zaidi shida moja kwa moja, hatuna gari. Kama una mtoto na homa, basi utambeba kwenye mgongo mpaka utafikilia ukutini, ndio tukapande gari tupate hospitali mkoani au Chake Chake. Kwa hiyo sie wanawake wa Chwaka tuna shida kubwa sana, twajitetea hasa kuhusu barabara hii. Tuna shida kubwa sana wanawake wa Chwaka pamoja na watoto.
Atajua vipi niwafanyie vipi wanangu. Baba ni rais wa nchi, kuanzia rais wa Muungano mpaka rais wa Zanzibar ambaye ndiye mlezi ambaye anayetulea, na makamu wake wa rais ambaye amezaliwa nyumbani. Tunasema amezaliwa nyumbani, yupo na akishaelekeza basi twahisi ni tatizo moja ni dogo sana kwa tulipo.
Ni faraja kubwa, na pia tunafanya kazi hii kwa utungu na masikitiko makubwa kwamba hadi kufikia leo hii hali yetu ni kama hii ambayo tulionayo.
Okay.
Kwa maana hiyo ndio tukajishajihisha ili na sisi kwamba tuweze kutengeneza barabara yetu angalau japo iwe ni ya kifusi, lakini tuweze kupita kwa muda wote ule, kama ni muda wa mvua, wa jua.
Na kuliko na barabara kuu.
Serikali wape hata ikawa wananchi tunadhalilika hivi. Tumesaa tushabeba jiwe sezi fusi hali tushalituta mpaka hapa tumefika, kucha zinatuma, tunachekura hivi kwa chini hivi tunachekura twa nini barabara. Leo serikali imeletwa kwa ajili ya kutushughulikia sie wananchi. Leo serikali imejificha, hata kijiji cha Chwaka Pemba hawahitaji, hawaijui hasa kuwa kuna kijiji kinaitwa Chwaka Pemba.
Tuoneshe watupige kampani zaidi na sisi barabara yetu, baada ya kiwango hichi cha lami cha fusi tulicho nacho, iwe ni tupate kiwango cha lami na sisi. Kwa hiyo na pia kama kuna wafadhili wengine ambao walioko na nje ya hapa, watuangalie kwa jicho la rehema, kwa sababu hii kazi ya kudhia ambayo tulionayo kwa muda mrefu sasa, ili na sisi tutatuke tuishi kama wanavyoishi wenzao.
Mwenyezi Mungu kwamba hii haitakuwa mara yangu ya mwanzo kama nilivyowaambia juzi. Nimekuja kwanza kwa awamu ya mwanzo, nimetoa gari 25 za fusi, lakini naahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitarudi tena hapa mwisho wa mwezi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ninaamini hata kama fusi litakuwa lishatosheleza, lakini bado patakuwa panahitajika mambo mengine ambayo naahidi kwa kuwatekeleza kwa kina mama. Na mimi vile vile ni mama, naguswa na najua changamoto za kina mama na najua maumivu yenu, na ndio nilipolipata hili nilipokuja hapa nikazidi kupata ile unajua unapokuwa na uchungu jambo unalifanya kwa nguvu, ili kina mama wenzangu na nyinyi angalau mjisikie mna faraja, muondokane na matatizo madogo madogo. Lakini sambamba na hilo tunajua kwamba tumo katika jimbo hili la Chwaka.